Karibu mtazamaji na msikilizaji DASAZA Media, na leo katika DASAZA Media tunakuletea Dasaza Update. Na katika Dasaza Updates leo utakuwa nami Makame Ali Makame. Pia katika mitandao ya kijamii napatikana kama Makame_Ali05 kwa upande wa Instagram. Nitakuletea habari zote za michezo za ndani hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo tupo na update ya hatua za makundi kuendelea huko katika michuano ya kombe la dunia. Hapo jana tulipata kushuhudia muendelezo wa kombe la dunia kwenye hatua ya 16 bora, timu za mataifa kati ya Ufaransa na Poland, England na Senegal. Mchezo wa Ufaransa na Poland uliisha timu ya taifa ya Ufaransa kuibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Poland. Timu ya taifa ya Ufaransa imeweza kuendelea na mashindano hayo. Magoli ya Ufaransa yakifungwa na mchezaji Giroud, Kylian Mbappe, na katika upande wa timu ya Poland goli likifungwa na mchezaji Robert Lewandowski. Na mchezo mwingine ukihusisha kati ya timu ya England na Senegal. Mchezo huo uliisha kwa timu ya taifa ya England kushinda mabao 2-0 dhidi ya timu ya taifa ya Senegal. Magoli ya England yakifungwa na mchezaji Jordan Henderson, Harry Kane na Bukayo Saka. Msikilizaji DASAZA Media, usiache kusubscribe, kulike na kushare katika akaunti yetu ya DASAZA Media. Ulikuwa nami Makame Ali Makame kwenye Dasaza Update ambayo inakuja kila siku.